Atakuwa damu yake inamtaarifu kuwa yeye siyo positive. Sasa watu kama huyu wako wengi. Hadi leo kampuni au aina ya vipimo ni 17. Ya kupaswa kwenda Google utaona kila aina ya kipimo. Niliwahi kusema na niseme tena, nenda Kariakoo wala usipati tabu. Ukiwa na kasura fulani hivi hawezi kukunyima, ukiwa na sura nyingine watakunyima kwenye zile pharmacy kubwa. Kanunue boksi la Unigold. Kama uliwahi kutumia ARV kanunue, unauza 50,000. Kanunue, alafu chukua damu yako. Usichukue ya kuku wala ya ng'ombe wala ya mjomba wala ya shangazi. Damu yako ukiwa mwenyewe, ukiwa chumbani, funga na milango na madirisha, asikuone mtu. Uwe peke yako, uwe na Mungu wako, kama unaamini Mungu yupo. Weka tonye moja moja katika vile vipimo vyote. Kachupa ni kadogo sana, lakini kanatosha. Dondosha dondosha kwa kiwango kinachostahiki. Majibu yatatoka tofauti. Sasa utachagua, unakubali vipimo fulani uwe negative, unakubali vipimo fulani kuwa positive. Hilo ni hiari yako, ni mtazamo wako. Wazanzibari wana msemo, wanasema mzigo akiwa nao mwenzako, huo ni mzigo wa sufi. Maana yake ungekuwa nao wewe ungejua uzito wa ule mzigo. Lakini mbaya zaidi, tumejenga taifa la watu wasiofanya research. Tumejenga taifa la walalamikaji, taifa la waombaji, taifa la kupenda kusaidiwa. Kwa hiyo hatuna muda wa kujifunza tunachofanyiwa ni kitu gani au tunachopewa kina madhara gani. Pombe Joseph Magufuli hayati, Mungu amweke mahala panapostahiki, kutokana na yale aliyoyafanya, alionyesha ukomavu na kuonesha akili yenye kukua baada ya kuchukua hata sampo za mbuzi korona zikatoa majibu tofauti. Lakini baadhi ya Waafrika hususan raia wenzake katika taifa aliyokuwa analiongoza yeye walikuja juu na kusema mambo mengi sana, kwa sababu aliamini bango. Watu kama hawa wangekuwa wageni wa nani, wangefungiwa ndani. Sidhani kama walikuwa wanaofungiwa ndani wanapelekewa posho ya chakula. Sidhani kama ilikuwa itakuwa hivyo au ingewezekana hivyo katika hizi nchi zetu za Afrika. Tuna watu mamilioni, sijui kama ingewezekana, lakini Mungu akatusaidia tukavuka salama. Nukta yangu ya kwanza ni vizuri tukaondoa hofu.